Haleluya, tutasimama kusoma neno la Mungu
We shall stand and read the word of God
kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili
in the book of 2 Corinthians chapter 5.
sura yake ya 5. Wa kuandika hakikisha unaandika,
The one who's writing, you can write,
sababu tuko najifunza, tutafundisha neno la Mungu.
because we are learning and we shall learn the word of God.
Wakorinto wa pili sura ya 5
2 Corinthians chapter 5,
na mstari wake wa 18.
verse 18.
Ninasoma neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Biblia inasema, lakini vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho.
The Bible says,
Amen.
Amen.
Unaweza kushangilia neno la Bwana.
You can give a clap to Jesus.
Ninakusalimu katika jina la Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Nakusalimu katika jina la Yesu.
Again, I greet you in the name of Jesus.
Na ninakutakia tena ujio mwema katika nyumba ya Bwana.
And I welcome you to the house of the Lord.
Jisikie kabisa uko nyumbani kwenu kwa baba yako,
Feel at home, feel like you are at the house of your Father.
na magharibi ya leo Mungu yuko tayari kukuhudumia tena.
And this evening, the Lord is ready to work to you.
Kama unaamini ya kwamba utahudumiwa, ungesema amina kubwa.
If you believe that you'll be worked on today, say amen.
Ninamshukuru Mungu kusimama tena mbele yako.
I thank the Lord to stand in front of you again.
Ni neema tu, sio kwamba mimi nafaa sana,
It is a mercy. Not that I'm so worthless,
lakini Mungu ametujalia neema.
but the Lord has given us that precious.
Siku ya leo tutajifunza namna ya kujenga mahusiano mazuri na Mungu.
Today we shall teach how to build good relationships with God.
Namna gani unaweza ukatengeneza mahusiano ambayo ni mazuri,
How can you make good relationships?
sio mahusiano wewe na mtu fulani,
Not a relationship with you and someone,
lakini mahusiano yako wewe na Mungu.
but a relationship with you and God.
Na nataka nikuambie kwamba mahusiano yako na Mungu ni ya muhimu sana kuliko mahusiano yako na mume wako au mke wako.
I want to tell you something. Your relationship with God, it is so important than the relationship of your wife, your husband, or anyone.
Mahusiano yako na Mungu ni muhimu sana kuliko mahusiano yako na mzazi wako,
Your relationship with God is so important than the relationship of you and your parents, than you and your boss,
kuliko mahusiano yako na bosi wako, kuliko mahusiano yako na jirani yako, kuliko mahusiano yako na binadamu yoyote.
and the relationship of you and your neighbor, than your relationship with any human being.
Wewe kuwa na mahusiano mazuri ni Mungu ni muhimu sana sana,
You being with good relationship, it's really good.
sababu ndio kazi iliyofanya Yesu akashuka akatoka mbinguni
That's what made Jesus to come from heaven to earth and die on the cross,
akafa msalabani ili atupatanishe sisi na Mungu.
so that we might be connected with God.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sababu tulikuwa tumeachwa,
Because we were left alone.
tulikuwa tumetengwa, tulikuwa tumefukuzwa, tulikuwa hatuhesabiwi tena mbele za Mungu.
We were separated. We were chased away. We were not even counted by God.
Na Mungu hakufurahia hivyo.
And the Lord wasn't happy with that.
Mungu akaangalia njia zote.
And the Lord saw in every way.
Mungu akatuma manabii,
And Lord sent all the prophets.
Mungu akatuma waamuzi,
God sent all the judges.
Mungu akatuma watu mbalimbali kutafuta tu uhusiano wake na mwanadamu urudi,
God sent so many different people just to search for his connection with the people.
lakini haikuwezekana.
But it wasn't impossible.
Ndio Bible inasema vyote vyatokana na Mungu ambaye aliyetupatanisha na nafsi yake Mungu
But the Bible says, everything that comes from God, the one who connected us with his faith
kupitia kifo cha Yesu Kristo, akatoa uzima wake ili sisi tupatane na nafsi yake.
through the death of Christ Jesus. And he gave us his life so that we can be connected to him.
Haleluya.
Amen.
Ni zawadi kubwa ambayo Mungu alitoa kwa ajili yetu.
That is a big gift.
Na lazima wewe ambaye umeokoka
And it's a must who have been salvated
ujifunze kutunza yale mahusiano.
to teach yourself how to be in a good relationship with God.
Kuokoka ni hatua moja,
To be born again, it is first step.
lakini kutunza ile wokovu na ile mahusiano na Mungu
But to treat that salvation and connection with God,
ndio kitu muhimu sana ambayo itafanya kwamba siku Yesu atarudi uweze kuwa pamoja naye mbinguni.
it is the important thing you do so that when Jesus comes, you will be together with him.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Ukiwa na mahusiano mazuri na mtu, unajisikiaga amani ndani ya moyo.
If you have good relationship with someone, you feel like you are happy inside your heart.
Ukiwa na mahusiano mazuri na mtu, unajua ya kwamba wakati wote ukiwa na shida
When you have a good relationship with someone, you know that whenever you have a problem,
unaweza kwenda kwa ule mtu kumwomba msaada na atakusaidia.
you can go to that person to ask for any help and he will help you.
Ukiwa na mahusiano na mtu mkubwa fulani,
If you have any connection with anyone who's more known,
ukiwa na mahusiano na tajiri fulani,
if you have any connection with anyone who's rich,
ukiwa na uhusiano na kiongozi fulani,
if you have any connection with any leader,
na mtu ambaye amekaa sehemu fulani ya juu,
and a person who's beyond your level,
unatembeaga njiani we mwenyewe unajiamini.
you walk in the way when you believe in yourself.
Unajua nikipata shida yoyote nitapiga tu simu na ule mtu ambaye nina mahusiano naye atakuja kuingilia shida yangu.
You know, whenever you get a problem, I'll just make a call, and that person whom I have a connection with will come and cancel with all my problems.
Sasa kama unaweza ukawa vizuri wakati una mahusiano mazuri na mtu,
And if you can sit when you have a good connection with someone,
kama unaweza ukatembea ukiwa kifua mbele sababu una mahusiano mazuri na mtu mkubwa fulani,
if you can walk when your chest is up, you know that you have a good connection with someone.
mara ngapi kuna faida sana sana kuwa na mahusiano mazuri na Mungu.
Many times there are so many good things that are in connecting with someone.
Na kupitia somo hili, mimi natamani wewe ambaye unanisikiliza siku ya leo, wewe unayenitazama kupitia mitandao,
And through these teachings, I believe the one who's listening to me right now, the one who's watching online,
ya kwamba tamani sana kutengeneza mahusiano yako na Mungu.
do your best to control all that your connection with God.
Sababu ukiwa vizuri na Mungu, utakuwa vizuri na watu wote.
Because when you are good with God, you'll be good with everyone.
Haleluya.
Amen.
Sema amen kama unakubaliana na mimi.
Say amen if you believe.
Narudia kusema, ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu wako,
I'm repeating. If you have good connection with your God,
sababu misio ya Yesu ilikuwa kutupatanisha na Mungu
because Jesus' mission was to make us with God and to connect us with people.
na kutupatanisha na watu. Ndio alama ya msalaba.
That's the meaning of the cross.
Msalaba inakuwa na mti mmoja ya kuangalia juu na chini,
The cross has a stick which is standing upwards,
inamaanisha mahusiano ya kati ya mwanadamu na Mungu.
which means the connection of human and the God.
Alafu ingine inakuwa mahusiano kati ya watu.
And the one which is crossed is the connection of human and God.
Kwa hiyo ukiwa vizuri na Mungu lazima utakuwa vizuri na watu wote.
So if you are good with God, you will also be good with people.
Na ndio maana Biblia inasema kwenye Waebrania,
And that's why the Bible says in Hebrews,
inasema tafuteni amani kwa bidii na watu wote,
it says, search for peace with all people.
sababu bila hiyo hakuna mtu ataona ufalme wa mbingu.
Because without that, no one will inherit the kingdom of God.
Hauwezi kuwa na mahusiano mazuri na watu
You can't have a good connection with people
kama hauna mahusiano mazuri na Mungu.
without any connection with God.
Ndio maana leo tutajifunza namna gani
That's why today we shall teach ourselves
unaweza kutengeneza na kutunza mahusiano mazuri na Mungu.
how you can treat and how you can make yourself to be with good connection with God.
Wangapi wanatamani wawe na relationship nzuri na Mungu?
Who wants to have good relationship with God?
Ungepigia Yesu vigelegele na shangwe.
Give a mighty clap to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Tutasoma kitabu cha Isaya sura yake ya 55,
The book of Isaiah chapter 55,
sura yake ya mstari wa 6.
verse 6.
Biblia inasema mtafuteni Bwana
The Bible says, search for the God
madam anapatikana,
when he is still visible.
mwiteni madam yu karibu.
Call upon him because he is near.
Amen.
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 Namna ya kwanza ya kuwa na mahusiano mazuri na Mungu
The first thing to be with a good connection with God,
ni kujua kumsogelea Mungu,
knowing how to come close to God.
kutafuta kuwa karibu na Mungu.
Searching for the way how to be close to the God.
Unajua kuokoka
You know, to be salvated,
sio tu kwamba wakati uko kanisani ndio unaoishi Ukristo.
it's not that you live in church, that's how you're a Christian.
Kuokoka sio kwamba wakati uko tu unaabudu ndio ukue Mkristo.
To be salvated, it's not that you are praising that you'll be a Christian.
Au kukua karibu na Mungu sio tu wakati uko kanisani.
Or maybe being close to God. It's not a time when you're in church.
Kuwa karibu na Mungu ni kutembea kila siku
Be close to God. It is to walk daily
ukiwa unajua kwamba mimi nimeokoka.
when you know that for me, I'm a born again.
Na ukijua kwamba umeokoka, utajua kwamba kuna mambo ambayo mtu ameokoka anaweza kufanya na yale ambayo hawezi kufanya.
And if you know you're born again, you know that a person who's born again knows a thing he will do or he won't do.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka uelewe kwamba sio wewe au mimi ndio tulitaka kuwa na mahusiano na Mungu.
I want you to understand that. Not you or me who wanted to have a good relationship with God.
Mungu yeye mwenyewe ndo alitaka kuanza awe na mahusiano na sisi.
God himself, he's the first person who wanted to have good relationship with us.
Sababu Mungu alipotuumba, mwanadamu wa kwanza kwenye bustani ya Edeni,
Because when the God created us, the first person in the Garden of Eden,
Mungu alikuwa naye mahusiano wakati wote. Mungu alikuwa anakuja wanapiga naye story.
God has a big relationship with that person because he came and started conversing.
Wakati wote Mungu alikuwa anakuja wanaongea na Adamu.
Every time God came and started conversing with
Kwa hiyo Mungu kule mbinguni akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu.
And God in heaven said, let's make a human in our own image.
Kwa niko naeleza kwamba Mungu ndo alitamani ya kwamba tuwe na mahusiano, sio sisi.
I'm telling that the Lord is the one who wanted to have a good connection with us, but not us.
Ningeongea kwa hali ya kawaida,
I will say in a usual way,
ni kama vile mwanaume yeye anakuwa wa kwanza kumtongoza mwanamke.
it is the man who is the first to walk in.
Mwanamke huko tu huko tu unapita zako njiani, unaona tu jamaa anakufuata, anakusumbua sumbua kwenye simu,
A guy might be walking your way, and you see a guy chasing you, starting on the phone,
sababu anataka awe na mahusiano na wewe.
because he wants to have a relationship.
Hivyo ndivyo Mungu yeye alivyo.
That is how God works.
Yeye ndo alitutafuta wa kwanza, na wakati tumekubali sasa mahusiano naye,
He's the one who sent for us first. And by the time we accept the relationship with him,
lazima tutamani sana kuwa karibu naye,
it is a must we need to force ourselves to be with him.
sababu ukiwa karibu na mtu
Because if he is near to the person, that's when you understand him very well.
ndio utamuelewa vizuri. Kuonea mtu kwa mbali unakuwa na maprejije, unakuwa na muona kwa namna ambavyo sio.
When you see a person very far, you see him or her in a very different way.
Lakini ukimsogelea mtu, ukisikia sauti yake, ukiona namna ambavyo anakaa, ukigusa mkono wake, umeshinda naye siku nzima, utamuelewa tofauti na namna ambavyo ulikuwa unamuona kwa mbali.
But when you come closer to him or her, when you hear the voice, when you see the way he's seated, when you touch the hand, you have been with her all the day. You understand that person than the way you are.
Hivyo hivyo Mungu, ukiwa karibu naye, ukimsogelea zaidi, utamuelewa kuzidi yule ambaye anamuonea kwa mbali.
That's how even God, when you are next to him, when you are close to him, you will understand him more than the person who
Tamani kuwa karibu na Mungu sababu utaelewa vyake vya ndani ndani.
When you are close to God, you understand that even secret to God.
Sijui kama unanielewa kabisa.
I don't know if you are listening to me.
Kuna baba mmoja alikuwa na mtoto wake,
Are we together? There was a certain person who had a child
akamwonyesha mtoto ndege kwa mbali,
and showed the kid the plane very far, aeroplane.
avion. Akamwambia ile ndege unaona ina kiasi gani, ni kubwa au ni ndogo?
And he said, do you see that plane? Is it big or small?
Mtoto akamwambia ni kadogo sana.
And the child replied, it is so very small.
Alionea ndege kwa mbali akaona kama ni ndogo sana,
Because he saw it very far and said it is very small.
akasema ni ndogo sana.
And he said it is really small.
Baba akasema sawa, twende airport.
And the father said, it's okay. Let's go to the airport.
Wakaenda airport.
And they went.
Walipofika airport wakaionea tena ile kule iko nakuja.
By the time they reached, and they saw a plane want to land,
Akamwambia unaiona ile ndege ina ukubwa gani?
and said, do you see that plane?
Anasema ni kubwa kidogo.
And the child replied and said, it's really a bit big.
Wakati ndege ilitua chini, wakafika sasa hivi yani kwenye mlango wa ndege.
By the time the plane landed, and they reached at the door of the plane,
Akamwambia umeona hii ndege ina ukubwa gani?
and he said, how big is this plane?
Ule dogo akasema wow, ni kubwa sana.
And the child replied, wow, the plane is really big.
Yaani hata kumbe inaweza kuingia ndani.
Even us, we can enter.
Watu wanaingia ndani kama hii kanisa, watu wanaingia ndani ya ndege hivyo.
People can enter like in the church.
Aliona ukubwa wa ndege sababu ameisogelea karibu.
He saw the hugeness of the plane because
Akaona uzuri wa ndege sababu aliisogelea karibu.
he saw the beauty of the plane because he came close to it.
Ukitaka uone uzuri wa Mungu kwenye maisha yako, ukitaka uenjoy vya Mungu, usionee Mungu mbali, lakini msogelee, msogelee, utaona uzuri wake kwenye maisha yako.
If you want to see the beauty of God in your life, if you want to enjoy the goodness of God, don't see the God from very far, but just come close. Come close to God. You see His goodness in your life.
Utaona utamu wa Yesu kwenye maisha yako.
You see the sweetness in your life.
Hautakuwa nasikia mahistori wengine anasemaga yani kuokoka ni pazuri.
You won't say that I will hear this saying of this place is good or what.
Mara nyingi tunashindwa kuona uzuri au utamu wa wokovu
At times we have not tasted the goodness of salvation
sababu tunaonea wengine, tunatamani wengine kuwa yani kwa mbali.
because we admire people from very far.
Yule ambaye unamtamani ambaye ameokoka kwamba ana maupako,
The one whom you admire who is salvated, so that the ability, it is a good person.
ni mtu mzuri, sio kama yeye iko ni tofauti na wewe, lakini ni sababu alimsogelea Mungu zaidi, na ndio Mungu akamfanya tofauti na yule ambaye anamuonea kwa mbali.
Not that it's very different with you. It is because he was close to God. And that's why the Lord has made him to be different.
Msogelee Mungu, utaona uzuri wake.
Come close to God and you see his goodness.
Mkaribie Mungu, utaona wema wake.
Be close to God and see his good deeds.
Kuongea na mtu kwa mbali ni tofauti na kuongea naye live.
Talking to a person very far, it is different to talk to him very live.
Kwa mbali atakudanganya, Kwa mbali ataonekana mrefu wakati ni mfupi.
The one who is very far will lie to you. The one who is very far will say that he's tall when he's short.
Kwa mbali ataonekana mweupe wakati ni mweusi.
The one who is far will say that he's very white but he's black.
Kwa mbali kwenye mitandao utamuona, yani kila mtu kwenye mitandao anakuwaga mzuri tu.
You see, because everyone on social media is very good.
Kila mtu ni tajiri kwenye mitandao.
Everyone is rich on social media.
Lakini ukimsogelea utaona live.
But when you come to him very close to face, you see a live thing.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tamani sana kumkaribia Mungu.
Like a lot to be with God.
Na ili uwe karibu na Mungu, namna gani utakuwa karibu na Mungu?
How can you be close to God?
Ni wakati wote kuwa katika hali ya maombi.
It's all the time being in prayer.
Maombi ni kuzungumza na Mungu.
Prayers is talking to God.
Yaani kisi niko nazungumza na wewe hapa.
Like the way he's talking to you right now, by the time you're praying, you're talking with God.
Wakati uko naomba, uko nazungumza na Mungu. Maombi ni kuzungumza na mtu asiyeonekana,
Prayers is talking with a person who is invisible,
lakini unaamini kwamba unamuona kwa macho ya imani.
but you believe you're seeing him with the eyes of spirit.
Ukiamini Mungu kwamba naongea na Mungu wakati huu na ananisikia na namuona,
When you believe that you are talking to God at this time, and he's listening to you, and you're seeing him,
utasikia presence yake karibu yako, utasikia sauti yake, utamgusa kwa macho kwa njia ya imani.
you feel his presence near you, you hear the voice, even you touch him in the way of the faith.
Mkaribie Mungu sababu bado anapatikana.
Be close to God, because he is very now close.
Mtafute Bwana sababu bado anapatikana.
Search for God, because he's still found.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namna gani utakuwa na mahusiano mazuri na Mungu?
How can you have a good relationship with God?
Ni kujua kuinuka
It's knowing how to be lifted
baada ya kuanguka.
by the time you fall.
Sema kujua kuinuka baada ya kuanguka.
Knowing how to be lifted out than to be falling down.
Unajua haya maisha tunaishi katika mwili,
You know, in life, we live in spirit, in flesh.
na mara zote roho inatamani kupendeza Mungu, inatamani kutenda mema, unatamani kabisa kuwa mtu mzuri, lakini mwili inakuvuta tu kufanya mabaya.
And many times, the spirit wants to please God, wants to do good things. You want to be a good person, but the flesh just arouses you to do bad things.
Na wakati mwili wako ukianza kukuongoza,
And by the time when the flesh started leading you,
wakati hauongozwi tena na roho,
by the time when you're not led by the spirit,
wakati nafsi inaanza kudominate roho,
by the time your class started dominating the heart,
inaweza kufanya kuanguka.
it will make you to fall.
Lakini Mungu yuko anasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 24 6 inasema hivi, kwa maana mwenye haki huanguka
It says, because the one who is worthy when he falls down
mara saba akaondoka tena,
7 times and he raises up,
bali wasio haki
those who are not in goodness, they will start thinking bad things.
hukwazwa na mabaya. Mtu mwenye haki, mtu ambaye anampenda Mungu, mtu ambaye ameokoka, Bible inasema anaweza kuanguka.
The person who is in truth, the person who loves God, the one who is born again, the Bible says he can fall down.
Lakini baada ya kuanguka hautabaki pale chini, hautabaki kwenye yale madhaifu,
But after falling down, you won't remain down. You won't
hautabaki kwenye ile hali ya dhambi, utainuka tena. Na Mungu atakushika tena mkono ili uinuke.
hold your hand and you lead.
Sasa nataka namaanisha kitu gani hapa? Kwamba wakati wote kuwa na moyo wa toba mbele za Mungu. Biblia inasema mtu yeyote akisema ya kwamba hana dhambi, anamfanya kuwa muongo. Ukishaokoka
When a person says, when you are born again, you can no longer do a sin.
hauwezi fanya tena dhambi. Nataka niulize wangapi wameokoka
I want to say, who's a born again in this place?
humu ndani? Kama umeokoka weka mkono wako juu.
If you are born again, raise up your hand.
Wangapi hawajawahi kufanya dhambi tangu waliokoka?
Who has never done a sin by the time they were born again?
Tunamkoseaga Mungu.
We all sin to God.
Lakini kinachofanya tofauti sisi na wale ambao hawajaokoka
But what differentiates us with those who are not even born again?
ni kwamba sisi tuna dhamiri.
It's Because for us, we have a conscience which is clean.
ambayo iko safi. Unajua kwamba nimekosa mbele za Baba.
You know, I have sinned.
Baba anasema ukimkaribia, ukimsogelea, ukimwomba msamaha, yeye ni mwaminifu, atakusamehe na atasahau.
Welcome God. If you come close to God, He is trustworthy and He will forgive and will forget.
Kwa hiyo ile namna ya kusema kumwomba Mungu msamaha
So in the place of saying, God forgive me,
inamaanisha kwamba hautamani kubaki kwenye yale madhaifu, hautamani kubaki chini, lakini unatamani wakati wote uwe karibu na Mungu.
it means that you don't want to remain the way you are, and you don't want to remain down, but you want all the time to be close to God.
Kwa hiyo kuwa mtu wa kukaribia Mungu kwa njia ya kumwomba msamaha kila siku.
So being a person who wants to welcome to God and say, forgive me.
Lakini nakazia hapa, usiende kufanya dhambi ukajua kwamba nitaomba Mungu msamaha atanisamehe tu.
But I want to say this a lot. Don't go and do a sin, and you know that I will just come to God and pray for forgiveness.
Yaani unatoka kwako asubuhi,
So that you have come from your place in the morning.
mumesha chat,
You are smart, you have done everything.
mumepeana na namba ya room ya hotel,
You have given even the number of the hotel.
muende kufanya usherati. Ukiwa na akili yako kwamba utaomba msamaha, Mungu atakusamehe,
Your cautious.
pale utakuwa unamdhihaki Mungu.
There you will be saying bad thing to God.
Biblia inasema usimdhihaki Mungu.
The Bible says never test your God.
Cheza na mtu lakini usicheze na Mungu.
Play with anyone, but don't play with God.
Kumwomba Mungu msamaha
Asking for forgiveness from God.
au Mungu kukupromise kwamba atakusamehe
Or the God promising you that He will forgive you.
hakukutuma ukafanye dhambi.
He didn't send you that you can go and sin.
Tamani sana kuishi maisha matakatifu.
Like a lot to live in a life which is salvation.
Tamani sana kuwa karibu na Mungu.
Like a lot to being close to God.
Ndio maana Yesu wakati anafundisha wanafunzi kuomba,
That's when the Jesus was teaching the servants to pray.
anasema hivi, utapoomba sema usitutie majaribuni.
He said that when you are praying, pray that you might not be gone into temptation.
Kuomba kwamba usiingie majaribuni ni kuomba kwamba usifanye dhambi,
Pray that you might not go into temptation. It's that you might not do a sin.
usianguke.
Don't fall down.
Haleluya, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Usibaki chini baada ya kuanguka.
Don't stay down after you have fallen down.
Ulikuwa unamwimbia Mungu ukaregea, usibaki kwenye uregevu, rudi umwimbie Mungu.
You were singing to God. Now you are weak. Don't stay with that weakness. Come back and sing to them.
Ulikuwa mtoaji mzuri kanisani,
You were a good person who gives out.
walikukwaza tu kidogo,
You were just not very small and you were never be lifted high again and start giving out to God.
inuka tena, endelea kumtolea Mungu. Ulikuwa unafanya kazi yoyote kwa ajili ya Mungu, ikatokea changamoto fulani ikakurudisha nyuma, ikakuangusha chini, usibaki chini katika jina la Yesu.
You were doing every good work in the church. Something happened and you went back. And you were fall down. Don't remain down in the name of Jesus.
Inuka tena, endelea kusonga mbele na Mungu, usibaki hapo.
Be lifted up and start moving forward. Don't remain down.
Sema kwa sauti, sitabaki chini, nitainuka tena na Mungu ataniinua tena.
Say with a voice, I won't stay down. I will be lifted up, and the Lord will lift me up.
Kwa jina la Yesu utainuliwa na utapanda viwango hadi viwango.
In the name of Jesus, you'll be lifted higher and higher.
Haleluya!
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Acha kumfanya Mungu kama mganga wa kienyeji.
Stop making God as a witch doctor.
Usimchukue Mungu kama mfumu, kama mchawi.
Don't take your God as a witch doctor or a witch.
Unajua mfumu au mganga
You know a witch doctor or a witch doctor.
unaendaga kwake kutafuta kasolution fulani.
You go to their place to search for any solution.
Ukiwa na kashida fulani unaenda kwake.
If you have any leper problem, you go to their places.
Ukipata solution yako wewe naye bye bye.
When you get your solution, you and that person is a bye-bye.
Mungu sio hivyo.
But the Lord is not like that.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Andika kitabu cha Yohana, Mathayo sura ya 6
Right, book of Matthew chapter 6,
mstari wake wa 33.
the book of 36, 33, sorry.
Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake
The Bible says, first look for his kingdom and his holiness,
na haki yake, na hayo yote utazidishiwa.
and everything will be given back to you.
Yaani usimtafute Mungu sababu una shida fulani.
So don't just search for the God because you have a different problem.
Usiende kwa Mungu tu sababu una ugonjwa, umeshahangaika, umekosa uponyaji, alafu ukasema ngoja kwanza niende, nilisikia kuna kanisa imeanza pale, ngoja nikatafute uponyaji.
Don't just go to God because you have a sickness. You have loitered so many places, you have not no healing. And say, let me just go to this church because it has started. Let me look for forgiveness.
Alafu baada ya Ukakimbia.
So after being healed and you run away.
Mungu sio mganga wa kienyeji wa kukupatia tu alafu unamwacha.
A Lord is not a witch doctor. The one just gives out and you leave him.
Lakini Bible iko inatuambia tafuta kwanza ufalme wa Mungu.
But the Bible says, first look for the kingdom of God.
Tafuta kwanza yule Mungu.
Look for that God.
Alafu vile vingine vyote ambavyo unavihitaji, kama ni ndoa unahitaji, kama ni kazi unahitaji, kama ni safari unahitaji, kama ni mtoto unahitaji, Mungu anasema atakupatia vyote.
So after everything that you're looking for, if it's marriage you need, if it's job, if it's a journey you need, if it's a child you need, the Lord says He will give you everything.
Usitafute vya Mungu alafu ukamkataa Mungu.
Don't look for things of God, and then after getting them, you say you reject Him.
Halo, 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 halo.
Are you there?
Usitafute vitu vya Mungu wakati haumpendi ule Mungu.
Don't just search for the things of God. By the time you don't like that God.
Ukimpenda Mungu kwanza, penda sasa vya kwake.
When you like that God, even like His goods.
Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Ni kama wale wanawake malaya.
It's like those Malayas.
Yaani wale wa Mtumba, wale wa Baraka.
They were prostitutes, yeah.
Utanidanganya. Mimi najuaga Kiingereza yenyewe. Haleluya.
Amen.
Wanawake makahaba
The prostitutes
anakubali, anaitikaga kila mwanaume.
accepts every man.
Sio kwamba anapenda ule mwanaume, lakini anapenda poshe yake, anapenda mfuko wake.
Not that he loves the man, but he loves what is in the pocket.
Anajua huyu atanipa hela.
He knows he give me money.
Na ndio maana niko nasema na we dada, kama unampendaga mwanaume, ulimpendaga ule tonto sababu ya pesa zake, hakuna kitu kitadumu kati yenu.
And that's why I'm talking to you, sister. If you like that man or you like that man because of money, nothing will continue in your life.
Lakini ukimpenda yeye, ukimpenda ule mtu kwanza, na ndio utaona utafaidi vile vya kwake.
But if you love the person, if you love that person first, you see the goodness in your relationship.
Hivyo hivyo kwa Mungu.
That's how God is.
Ukimpenda Mungu kwanza, ukimtafuta Mungu kwanza, na Mungu anaelewa kwamba huyu ni wangu, huyu ananipenda, huyu ameshajitoa kwangu, sasa mimi nina hiki na hiki kwa ajili yake, anaviachilia kwenye maisha yako.
If you love God first, and you look for God, and Lord know this is mine, the one he loves me, has given his life to me. So me, I have this and this to her. I can let it go to your life.
Na mimi magharibi ya leo niko naomba ya kwamba Mungu ambaye unampenda, Mungu unayemtumikia, Mungu unayemheshimu, Yesu uliyempokea ndani ya moyo wake, akupe vyote unavyohitaji.
And this evening I'm praying that the Lord that you love, the Lord that you work for, the Lord that you respect, the Jesus you receive in your heart, will give you all that you need.
Pokea kwa jina la Yesu.
Receive in the name of Jesus.
Kama ni ndoa pokea, kama ni safari yako pokea, kama ni amani kwenye ndoa pokea.
If it's marriage, receive. If it's a journey, receive. If it's you receive everything.
Chochote unachohitaji Mungu akupe, sababu vyote ni vyake aliyekuita.
Whatever you need, the Lord will give you. Because it's the Lord who called you.
Pigia Yesu shangwe ya bie kama uko naelewa.
A mighty clap to Jesus if you believe.
Yesu alikufa msalabani
Jesus died on the cross, the first one,
kwanza, ili kwanza tuwe wa kwake,
so that we might know him, the first one,
ili tuwe wa kwake kwanza.
so that we can be his.
Sasa yeye anasema mbingu na nchi
So he says heavens and the earth and everything that are in heaven, everything they are his.
na vyote vijazavyo ni mali yake. Sasa ukishakuwa mtoto wa Mungu, yeye Mungu ndo mwenye dhahabu na pesa,
So when you are the son of God, God is the king of silver and gold.
yeye ndo mwenye madolari.
He's the one who provides dollars.
Utahangaika namna gani?
You look at how?
Utakosa namna gani?
How will you even be left with nothing?
Inawezekana, inawezekana unakosa vya Mungu.
It is possible. It is possible. You can lack things of God.
Sababu
Because you love the things of God, but you don't love God.
jambo la nne,
The fourth thing,
jifunze
teach yourself
kutokutoka katika uwepo wa Mungu.
of not leaving the presence of God.
Usikuwe na kubali kutoka kwenye presence ya Mungu.
Don't accept to leave the presence of God.
Presence ya Mungu nimesema sio tu kanisani.
God's presence is not like being in church all the time.
Presence ya Mungu sio tu wakati wa kuimba, wa kusifu na kuabudu.
God's presence is not like in praise and worship.
Presence ya Mungu sio tu wakati uko naomba.
God's presence is not like praying all the time.
Presence ya Mungu ni maisha.
Presence of the Lord is life.
Presence ya Mungu ni kulala, yani maisha yako, pumzi yako ni presence ya Mungu.
Presence of the Lord is your life, the air you breathe.
Wakati unavuta ile pumzi, unajua kwamba ni Mungu amenipa hii pumzi.
By the time you breathe in, you know it's the Lord who gave me this breath.
Ndio maana Daudi akasema hivi, na nilifurahi nyumba ambayo Daudi anaongelea kwa hali ya kiroho, sio hii jengo.
That's why David said, That house that David said, it is in the presence of the Spirit, not outside.
Nyumba ya Bwana ni wewe na mimi.
House of the Lord is you, not me.
Nyumba ya Bwana ni mwili wako.
The house of the Lord is you.
Nyumba ya Bwana ni roho yako.
The first house is your heart.
Yaani usikubali yule Yesu aliye ndani yako atoke hata siku moja.
So don't accept that Jesus who's in you to come out.
Usikubali anyang'anywe hata siku moja.
Don't accept to come out even.
Bakia naye, ni wako.
Stay in.
Toa katika presence ya ule Mungu.
No one can remove in the presence of that God.
Pesa, usishawishike na pesa kumwacha Mungu.
Money cannot tempt you to go back in the presence of God.
Usishawishike na relation ya mtu kumwacha Mungu.
Not a relationship can deduct you from God.
Usikubali kutoka katika presence ya Mungu.
Don't accept to move out of the presence of the Lord.
Usikubali kumwacha Mungu sababu ya mambo ya dunia.
Don't accept to leave Jesus because of the things of the earth.
Usikubali kukana imani yako.
Don't accept to reject your faith.
Hata kutokee shida gani,
Though any problem can occur
hata itokee njaa ya namna gani.
or any famine.
Ngoja nikwambie, kumfuata Yesu, maisha ya Ukristo sio kwamba ni ya kuenjoy kila siku,
Let me tell you, following Jesus, the life of Christ, it's not like to enjoying all the time.
sio kwamba ni raha kila siku.
Not like it's being happy all the day.
Ina bonde, ina mabonde na milima,
There are hills and valleys.
ina kupanda na kushuka.
There is up and down.
Kuna wakati wa kupata na wakati wa kukosa.
There is a time to get and a time to lose.
Kuna wakati wa kucheka na wakati wa kulia.
There is a time to laugh and a time to cry.
Lakini ukijua identity yako kama vile mtoto wa Mungu,
But if you know your faith as the Son of God,
hauwezi kumkana Mungu wakati wa kulia.
you cannot deny God in time of crying.
Hauwezi kumkana Mungu sababu ya njaa.
You cannot deny God because of famine.
Hauwezi kumkana Mungu sababu ya kukosa pesa.
You cannot deny God because of you lack money.
Hauwezi kumkana Mungu.
You cannot deny God.
Unajua tu ni muda, ni wakati.
Everything has a time.
Na kuna wakati wa kucheka unakuja.
And there is time to laugh.
Na kwa taarifa yako nikwambie, ukiona kwenye maisha yako unapitia wakati mchungu, unapitia wakati nzito sana, wewe usipanic.
And on your sake, let me tell you, if you see in your life, you are passing in the bitter life. You are passing in a very hard life. Never panic.
Jua kwamba baada ya kulia kuna kucheka.
Know that by the time of crying, there is also laughing.
Kwa hiyo usikubali kumkana Mungu sababu ya kulia ya muda.
So don't reject God because of your crying.
Kuna kucheka ambayo iko mbele yako, na utasahau yale mateso ambayo unapitia wakati huu.
There is even laughing in front of you. And you forget the suffering you are suffering in. Glory to God.
Kupata leo
Getting today.
ufe kwa mfano,
Then after you die, for example,
na kupata kesho kutwa,
and getting the next day tomorrow,
alafu enjoy miaka 50, miaka 70,
and you enjoy 70 to 50 years, and nothing, which is good.
ya wapi bora, ya wapi nzuri? Usiuze nafsi yako sababu ya leo.
Don't just buy your salvation just for today.
Kesho yako ni bora sana.
Tomorrow is better than today.
Mungu anakuwazia mema kesho.
God is thinking for you good things tomorrow.
Mungu anakupangia mema.
God is giving you good things.
Mungu anakutayarishia mambo mazuri.
God is preparing good things.
Hii ya leo isikutishe, ni wakati tu.
Let today never disturb you. It's just it by time.
Usimwache Mungu sababu ya leo yako.
Don't leave God because of your today.
Kesho yako Mungu anakuwazia mema.
Your tomorrow, God is thinking for you good.
Sema amen, alafu usimame.
Say amen and stand up.
Uanze kumpatia Yesu shukurani.
You want to give God thanks.
Mwambie Yesu asante sababu una mpango mzuri kwa ajili ya maisha yangu.
Say, God, you have a good plan in my life because you love me.
Asante sababu unanipenda. Asante sababu wewe ulikuwa wa kwanza kunitafuta.
Thank you because you are the first to look for me.
Wewe ndio ulitoa uzima wako kwa ajili yangu.
You are my life in your presence.
Wewe ndio ulijitoa kwa ajili yangu.
You are the one who gave yourself out to my life.
Wewe ndio una plani kwa ajili yangu.
And you are someone to my life.
Nisikie mtu mmoja tu aanze kumshukuru Yesu.
I want to hear someone praising God.
Anza kumwambia Yesu asante kwa ajili ya upendo wake.
Say, oh God, thank you for his love.
Mungu asante sababu una mpango mzuri kwa ajili yangu.
God, thank you because you have a good plan in my life.
Unataka uniwe karibu yako kila siku.
I want to be close to you all the days of my life.
Haleluya, haleluya.
In the name of Jesus, we thank you, O Lord Father.
Mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana.
We glorify your name, Jesus, because you are.
Mshukuru Bwana.